Kwanza nashukuru sana leo nimepata fursa hii ya kuwa na nyinyi hapa studio. Nimefurahia na nimefarijika kuwa na nyie. Na nichukue fursa hii kuwashukuru sana walionialika, lakini pia kuelekea kwenye hilo ambalo jana tumelifanya la kihistoria kabisa kwenye klabu yetu. Sasa tunakwenda kuyafanya mabadiliko kwa vitendo. Initially ilikuwa ni idea ambayo ilikuwa inatoka kwa mwenyekiti Dr. Msola. Baadaye tukaenda kwenye utekelezaji wa kukame up na mapendekezo na yakafika kwa wanachama, na mwisho wa siku wanachama jana wameyabariki. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kuelekea sasa kwenye utekelezaji, implementation. Lakini niseme tu mabadiliko haya yamebase kwenye vitu vitatu. Cha kwanza ni umiliki wa club. Tunakwenda kuibadilisha klabu yetu, badala ya kuwa na umiliki wa 100% za wanachama, tunakwenda kuipeleka kuwa 51 kwa 49.
Tisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tunakwenda kutengeneza mfumo ambao utawahusisha sasa. Zamani ilikuwa ni Young Africans peke yake. Sasa hivi sasa kutakuwa kuna Young Africans na wawekezaji. Wanakutana wapi? Kwenye mfumo wetu tuna introduce kampuni ambayo inakuwa katikati sasa. Kulia ni Young Africans, kushoto ni wawekezaji, katikati kunakuwa kuna kampuni inayounganisha hao watu wawili.
Wawekezaji.
Na kuwaunganisha kwao wanakutana kwenye hiyo kampuni, na ndani ya kampuni kutakuwa kuna bodi ambayo bodi hiyo itakuwa na watu 9. Katika hao watu 9, watu 5 watakuwa wanatoka upande wa Young Africans, watu 4 watakuwa wanatoka kwenye upande wa wawekezaji. Kwa hiyo hapo pia kuna kazi kubwa, Alex, ya kufanyika, ikiwemo kuifungua kampuni na kupata sasa hao watu 5 wanaotoka Young Africans wanapatikanaje.
Wanapatikanaje maana?
Ingawa tumeshatoa katika sehemu ya mfumo wetu, hao watu 5 ambao wanatoka Young Africans wanatokana na watu wafuatao. Wa kwanza ni mwenyekiti, president wa club Young Africans. Sasa hivi unafahamu tuna mwenyekiti.
Sasa hii imebadilika inakwenda kwenye president.
Kwa hiyo mfumo wetu unakwenda kwenye president. Kwa hiyo president automatic atakuwa ni member wa board.
Sawa.
Lakini mtu wa pili ni katibu mkuu wa Young Africans.
Sababu ni mtendaji maana yake lazima aingie.
Yes, anaingia pale. Lakini watu watatu ambao watakayetengeneza hiyo group ya watu watano, watatu hao watapigiwa kura na mkutano mkuu wa wanachama.
Aha, okay. Kama anavyopigiwa mwenyekiti kwa hiyo na hao watapigiwa.
Watapigiwa kura. Kwa hiyo utaiona hapo kuna kazi pia nyingine ya kufanyika ili kuiunda hiyo board. Na hawa wanne ambao wanatoka kwa wawekezaji, katika zile 49% ambazo zitakwenda kuuzwa kwa wawekezaji, kutakuwa kuna idadi ya watu wanne tu watakaotoka upande wa wawekezaji kuingia kwenye board. Na ili uqualify sasa kuwa na mwakilishi kwenye board, unapaswa kufikia 12.25% ya share. Maana yake zile hisa
Zile hisa zako lazima ziwe za kiwango hicho ndio una qualify kuingia kwenye bodi.
kuwa na mwakilishi kwenye board.
Kama mwakilishi au kuingia mwenyewe mwakilishi.
Mwakilishi maana yake ni wewe, inaweza kuwa ni kampuni imenunua, itam allocate mtu mmoja kuingia.
Kampuni. Okay.
Kwa hiyo maximum kutakuwa kuna watu wanne kutoka kwa wawekezaji ikiwa tumeuza hisa asilimia zote 49. Na kutakuwa kuna watu watano kwa wakati wote ambao wanatoka Young Africans. Lakini la tatu ambalo pia limetokea katika mabadiliko yetu ni kwenye fan engagement. Tunataka tu engage wanachama na mashabiki. Lakini katika katiba yetu ya kwanza ambayo iliko sasa hivi inamtambua mwanachama peke yake. Lakini tunakwenda kumintroduce mtu anaitwa mshabiki. Ukimintroduce mtu anaitwa mshabiki, maana yake kuna nafasi anatakiwa awe nayo kwenye club, ikiwemo yeye contribution yake toward the club, lakini upande wa pili yeye pia ananufaika vipi na club. Kwa hiyo vitu vyote, yani haki zake na haki za club. Kwa hiyo katika hilo pia eneo kuna kazi kubwa inapaswa kufanyika, ikiwemo kupata mfumo utakaowapata hao mashabiki, kupata mfumo utakaowawezesha hao wanachama kupitia matawi kufikia klabu yao, lakini pia identification ya kadi. Kwa hivyo transformation yetu katika hii phase ya kwanza imebase kwenye maeneo matatu: club ownership, umiliki wa club; la pili mfumo; la tatu fan engagement.
Mfumo.
Sasa haya yote yana kazi kubwa ya kufanyika. Kwenye club ownership maana yake lazima ufungue, lazima upate value. Ili useme kwamba nauza 49%, lazima upate value. Kwa kazi inayoanza sasa hivi baada ya wanachama kuwa wameridhia mabadiliko hayo ni kuanza kufanya kitu kinachoitwa valuation ya club, kupata gharama au thamani sahihi ya club, ili mtu akisema ananunua 1%, basi unajua hiyo 1% inatokana na value ipi.
Thamani sasa ya club.
Lakini la pili, kazi kubwa inayokwenda kufanyika ni kufungua kampuni na kuwapata watu watakaoingia kwenye kampuni. Na kazi kubwa ya tatu ambayo inakwenda kufanyika ni kwenye upande wa fan engagement, sasa kutengeneza mfumo utakaowapata mashabiki na wanachama na eventually kuwatambua kupitia IDs na nini.
Okay. Labda tukirudi kwenye mfumo wa uongozi ulivyo. Umetuelezea namna watakavyopatikana wale members wa bodi, lakini bodi nayo bado lazima ina kiongozi wake. Nani ana chair?
Yeah, sasa hapo ndo utaratibu wa bodi pia upo kwenye muundo wao. Katika hao watu watano wanaotoka Young Africans na katika watu wanne wanaotoka kwa wawekezaji, kutakuwa kuna uchaguzi unafanyika.
Wao watafanya uchaguzi.
Wao watafanya uchaguzi wao utakaomchagua mwenyekiti wa board na makamu mwenyekiti wa board. Kwa hiyo ukiangalia balance ilivyo, Young Africans definitely itapaswa kuwa na mwenyekiti kwa sababu idadi yao inazidi idadi ya watu wanaotoka kwa wawekezaji.
Aha.
Na hiyo inafika mahali ambapo Young Africans at any point in time itakuwa na watu watano na wawekezaji wanaweza kuwa mmoja mpaka wanne maximum. Kwa hiyo Young Africans itakuwa na nafasi kubwa ya kufanya maamuzi kwenye bodi hiyo.
Okay, wakati tunaendelea kuzungumza hapa na Engineer Hersi, wewe mdau vile vile wa Sports Extra popote pale ulipo, nitaruhusu walau maswali matatu au manne kwenye namba yetu ya 0769677677, 0769677677. Lakini
Hapo ndo ambapo unamwacha mdau wangu, yani anapata tu 06.
0769677677
Yeye anapata ile kodi tu.
anapata ile kodi ya mwanzo. Okay, engineer, ni watu gani wenye sifa ya kununua hisa ndani ya klabu ya Yanga? Kwa sababu ipo wazi au lazima uwe na sifa fulani ndo unapata nafasi ya kununua hisa ndani ya klabu?
Kabla ya kununua hisa kutakuwa kuna, kama nilivyosema, hatua ya kwanza ni kufanya valuation, kupata thamani ya kujua hisa moja itakuwa ina thamani gani. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kutakuwa kuna baada ya kupata hiyo value sasa kutakuwa kuna process ya kuwapata hao wanunuaji wa hisa, na hakuna naweza kusema hakuna limit. Mtu yoyote ambaye ni mwanachama wa Young Africans anaweza kununua hisa. Kampuni binafsi inaweza kununua hisa na mpenzi yoyote anayetaka kufanya biashara na Young Africans. Tumefanya hivyo kwa maana mbili. Kuna wing ya asilimia 51 ya wanachama, kuna wing ya asilimia 49 ya wawekezaji. Kwa hiyo mwekezaji huyu ni mtu yoyote mwenye interest ya kufanya biashara na Young Africans
Huyu sasa anakuja kwa kibiashara.
kibiashara. Unataka kuwa mwanachama, mimi kama Hersi nataka kuwa mwanachama, nitabaki kuwa mwanachama, nitalipia kadi yangu na nitakuwa mwanachama wa Young Africans. Nataka kufanya biashara na Young Africans, nitakuja kwenye window ya uwekezaji. Kwa hiyo katika window hiyo nitanunua share. Hakuna limit ya mtu anatakiwa awe na sifa zipi kununua share. Isipokuwa tulichokifanya, kuna kitu kinaitwa shareholders agreement. Share hizi zinauzwa na Young Africans. Hazitaweza kuuzwa mpaka makubaliano kati ya Young Africans na mnunuaji yafikiwe katika mahali ambapo kutakuwa kuna standards. Tulichokifanya ni kwamba tunaepuka misingi ya kwamba mtu anaweza kuja Young Africans akajiita mwekezaji, lakini akawa anataka kuwekeza kwenye biashara nyingine nje ya football.
Okay.
Naweza kusema mimi nanunua share 12. Nikija kwenye board mimi ni shareholder. Nasema sasa Young Africans badala hizi pesa zilizopatikana kwa either kuuza hizi share na mimi nikiwa part of the owners, nataka kudivert mfumo au direction au core business ya club. Nikasema sasa Young Africans tufungue kiwanda cha kutengeneza mayai ya kuku. I'm just taking an example.
Sasa.
Sawa, au nikasema tufungue uwekezaji wa namna nyingine yote. Biashara labda ya chochote, kiwanda labda cha kutengeneza juice or something like that. Hivyo vitu havipo. Wawekezaji wanaokuja kwenye timu yetu kwa sasa hivi wanapaswa kuwa na interest ya kufanya football development. Interest kubwa ni maendeleo ya klabu yetu na maendeleo ya klabu ambayo yako based kwenye football. Kwa hiyo kutakuwa kuna shareholders agreement ambayo tunaitengeneza ili kuto kudivert zile funds ambazo zinatokana na ununuzi wa shares kwenda kufanya vitu vingine ambavyo sio vya kimpira.
Okay, huyu ni Engineer Hersi, tupo naye hapa. Kubwa zaidi ni kuhusiana na masuala ya mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Yanga, ambapo jana wameanza hatua ya kwanza wanachama kuridhia mabadiliko hayo na haswa katiba ambayo inaenda sasa kukidhi matakwa hayo ambayo imekubalika, imepitishwa na wanachama hao. Tupo hapa, nimesema nitaruhusu maswali matatu manne ya wadau wa Sports Extra nao waweze kuuliza, lakini tutakaporejea Hersi, nafikiri tutataka ugusie wakati mnafanya mnapita kwa wanachama, kuna baadhi ya wanachama walionekana kutokubaliana na baadhi ya vitu, ingawa kwenye mabadiliko yoyote hawezi kukubali watu wote.
Lakini je, mlijaribu kuwatosheleza vipi wale wachache ambao walikuwa wanaonekana kama wana mashaka na hiki